Niongeze tena.
Ndio.
Mkalimani wakati unapokalimani, anapokalimani, kuna kitu inaitwa cues, Q, C U E S, cues.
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 Cues ni zile sauti anazozisikia.
Hata kama zikiwa moja moja.
Ni cues.
Aha.
Kwa hiyo zaweza zikaja vizuri, zikija vizuri na unapata nyinyi tunapata kitu kiko sawa. Zikija zile cues zinakatika, zinakuwa juu, zinakuwa chini, kumbuka yule mada zinamsumbua hata yeye. Kwa hiyo inaweza kupelekea kupata tafsiri kama ile. Sasa swali lako la msingi, baada ya kutokea vile, mimi brain, ubongo ulikuwa unazunguka kwamba Mheshimiwa Ramaphosa kafikia kaishia hapa, na context ya muktadha wa anachokizungumza ni hiki.
Mm.
Sasa zile cues zinakuja zina katakata.
Kata.
Kwa hiyo sasa nikawa sisikii vizuri. Sasa tukusema kumbuka hicho kitendo ni cha haraka sana. Kwa hiyo ndio ikatoka ile tafsiri.
Mm.
Na ndio maana baada tu ya kusikia kwa usahihi kama mkalimani nielewa kwamba nilichokisikia nilikuwa naelewa akisokipata sawa sawa, nikaweza kutoa ile tafsiri ambayo ni sawa sawa. Kwa hiyo jibu liko pale. Yaani sawa dereva tu gari itakupinduka unashangaa labda alienda hivi anafanya hivi hivyo.
Mm.
Mpaka ikasimama sawa sawa.
Mpaka labda ikasimama sawa sawa exactly.
Lakini pia watu waliguna kwa sababu watu wanavyozungumza inasemekana kwamba lile neno lenyewe la kutafsiri ni kama uliliogopa kwamba kwenye hadhara
Kwenye hadhara
Okay.
kulitamka kwamba alikuwa hapendi
Kusafiri
kusafiri.
kusafiri, kama ulikwepa.
kwamba uliamua kutumia protocol.
Na watu wengi sana walilala kwenye hiyo, katumia protocol hekima
Walitafsiri hivyo kwamba na kwa nini uliogopa, ambao sio jambo baya, ni jambo la kawaida.
la kujivunia, sio tu la kawaida.
Kwenye hilo unasemaje?
Kwanza niseme nitaeleza baadaye huko nakwendako, nitaka watu watakajua taaluma ya ukalimani ikoje.
Ndio.
Lakini sifa ya mkalimani unatakiwa kuwa na msamiati wa kutosha.
Msamiati wa kutosha.
Msamiati wa kutosha kuhusiana na lugha hizo unazotaka kuzifanyia ukalimani. Msamiati manake yale maneno. Na kwa hiyo inakupa uwanja mpana wa kuchagua neno la kutumia. Kama ikatokea upande mmoja umetoa lese neno ni kali, neno ni kali, unatakiwa utafute neno ambalo ni la upole lakini maana ni ile
Ni ile ile.
Ile
ile, haitobadilika, lakini inaweza ikapunguza makali. Kwa hiyo hiyo kwa mkalimani unatakiwa uwe nayo, inaruhusiwa tena kabisa na ni
na unaruhusiwa.
Lakini lile halikuwa kali mkalimani.
muhimu. Lakini pia kama unavyosema neno mimi halikuwa kali hivyo, halikuwa kali sana, lakini kwa kutumia kwamba alisema alikuwa hapendi kusafiri, alipenda kubaki nyumbani na kuwatumikia wananchi wake. Na mimi nikasema rais alipendelea kukaa nyumbani na kuwatumikia wananchi wake.
Kwa
Na ile ya mwanzo
Kwa hiyo ni kama hapendi, sikuisema hapendi kusafiri, lakini alipenda kubaki nyumbani na maana nafikiri
hiyo uliruka kimoja tu kwamba alikuwa hapendi kusafiri.
na upendo uliutaja pale.
ikabaki ile ile aende kuwatumikia wananchi wake.